Mkongwe wa mziki wa Bongo Flava Khalid Ramadhani maarufu kama Tundaman, huyu ni moja kati ya wasanii ambao wame maintain game sana since way back bana. Ni moja kati ya wasanii ambao tukiwataja ni sehemu ya wasanii ambao wamechangia ukuaji wa mziki wa Bongo Flava, maana alianza miaka zaidi ya 20 iliyopita na mpaka sasa hivi bado yupo kwenye game. Sasa Tundaman bana, kama utakumbuka vizuri, amekuwa ni msanii ambaye anajaribu sana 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 kuwa karibu na wasanii ambao wanafanya mziki wa sasa new school bana. Na ametokea kufanya collab na wasanii wa sasa hivi ili kubaki relevant kwenye game, na miongoni mwa wasanii ambao amefanikiwa kufanya nao collab miaka miwili iliyopita ilikuwa ni Harmonize kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Badman, ilitokea kufanya vizuri tena sana. Sasa bana Tundaman ameweza kuonyesha dalili ya kwamba kuna collab nyingine ambayo atakuwa anashirikiana na Harmonize very soon, maana alikuwa ameiweka hii picha ambayo unaiona sasa hivi akiwa amesindikiza na hiyo ngoma collab yake ya Badman ambayo alimshirikisha Harmonize na kuandika caption ambayo ilisomeka hivi: hata ukienda kwa mganga kutambika jina langu atakujibu nishazikwa. We soma matanga kisha niibuke na wanangu tunakula kitakachopikwa. Njia nilizopita hazinaga mfano. Mwenzenu nimeshapita hadi tundu la sindano. Lengo kutimiza ndoto na sio mashindano, na kumtaga Harmonize kwa heshima. Wait for another banger, bombo clat. Ndio kitu ambacho alikuwa amekiandika Tundaman kupitia Instagram ya kwake. Hii kupitia hapa bana ni kama ameshare mashairi, baadhi ya mashairi ambayo yapo kwenye ngoma yake ya Badman. Lakini pia amechukua fursa hii hapa bana kusema kwamba ana another bang ambayo itakuwa ina come very soon. Sasa amesema kwamba wait for another bang, aka stand by. Kama ulipenda Badman basi kuna nyingine ambayo utakuwa unakutana nayo very soon kutoka kwa Tundaman pamoja na Harmonize. Stick around kama kawa, updates za kwako za burudani huwa unazipata hapa sehemu moja tu ndani ya Rama K Online. Mimi hapa najulikana kama the 5 Star Presenter.